Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kuna taarifa ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusisha meneja wa Simba au afisa habari wa Simba Ahmed Ally, lakini pia na Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga. Kama tunavyofahamu kwamba Haji Sunday Manara alikuwa msemaji au afisa habari wa timu ya Simba, kisha akatimkia kwa watani zake wa jadi ambao ni Yanga, na huko Yanga yeye ni kama msemaji tu, afisa habari akiwa ni Hassan Bumbuli. Sasa katika siku kadhaa ambazo zimepita, kuna story ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ahmed Ally, kuna baadhi ya viongozi wa Simba walimpa ahadi ya kwamba moja kwa moja wakishampa ajira hiyo ya kuwa manager na afisa habari wa Simba, moja kwa moja watampatia gari mpya, lakini viongozi wa Simba hawakufanya hivyo. Hii ni kwa mujibu wa caption za Haji Sunday Manara na baadhi ya wadau wa Yanga, yani mashabiki wa Yanga wameibua huo mzozo kwamba Ahmed Ally wakati anaenda kuwa afisa habari wa Simba aliahidiwa gari, lakini hadi sasa bado gari hilo hajapewa, kwamba hiyo ndinga hajapewa na anaendelea kurequest Uber. Nadhani tunafahamu usafiri unaotumika kwa sasa mjini ni Bolt na Uber. So unaambia kwamba naye ana request. Yes, ana request, hana gari. So upande wa Yanga wanambeza Ahmed Ally kwamba kwa nini kiongozi kama yeye upande wa Simba kwa nini hatumii ndinga eh? Naye ana request kama watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo story ikawa ni hivi na vile, lakini pia kuna na baadhi ya maneno inadaiwa kwamba aliwaita viongozi wa Simba kwamba ni stupid kwa sababu ya kuto kumpa gari ambayo walimwahidi. Lakini ukiangalia mzozo huo na maneno hayo yanaletwa na watu wa upande wa Yanga kwamba Ahmed Ally aliwatukana viongozi wa Simba kwamba wao ni very stupid kwa sababu hawakumpa gari waliomwahidi. Haijulikani ni ukweli au ni utani wa jadi. Haji Sunday Manara siku ya leo ameposti gari aina ya Starlet na akaweka caption moja kwa moja akisema kwamba kama ambavyo wanasimba walichangia uwanja, basi moja kwa moja na Yanga wanaanza kufanya harambee, wachangie pesa kiasi fulani ili wamnunulie Ahmed Ally afisa habari wa Simba gari la kutembelea. Ameweka picha ya gari hilo la aina ya Starlet na chini ameweka caption anasema hivi: tusikubali ndugu zangu mwenzetu anyimwe ndinga hadi awaite watu stupid. Tuanze harambee kama ile ya uwanja. Naanza mimi kutoa milioni 2. Haya haya, shime wananchi, weka ahadi yako ya kumnunulia Samli Kijiwe Starlet, ila shida itakuwa kwenye parking sasa. Okay, italala CCM. Anaweka emoji za kucheka, kukela, yani hapaki maanisha hata sehemu ya kupaki hana. Huenda anamaanisha hata makazi yanayoishi sio sehemu salama ya kupaki gari, ila anasema okay, gari litalala CCM. Ni kama kumdhalilisha hivi Haji Sunday Manara. Wengine wanasema Haji Sunday Manara bado anamuonea wivu Ahmed Ally kuajiriwa upande wa Simba kwa sababu yeye yalimshinda. Lakini pia kupitia upande wa comment nitakusomea comment kadhaa ambazo zimeandikwa na baadhi ya wadau na wengine wakiwa na mashabiki wa Yanga wakishabikia jambo hilo. Anaitwa Petitman wa Kuache, nadhani anafahamika, ameandika caption ambayo inasomekana hivi: tinted mtamwekea mie. Haji Sunday Manara amekuja kureply katika comment ya Petitman wa Kuache kwa kuandika hivi: ila please usiweke tinted nyeusi sana, maana gari hajajua kuendesha atagonga watu. Frank Yanga anasema hivi: mbona pua wa watu kakutana na wazee wa chupli. David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa East Africa Television, comment yake anasema hivi: mzee unanongwa wewe. Lakini pia comment nyingine, huyu anaitwa Chawa wa King Kiba anasema hivi: mimi nachangia fresh, naomba wengine ajitokeze akaijaze nyimbo. Magari Usually TZ anasema hivi: mimi nitampa bule apite kuchagua kwenye peji yangu ati Haji Sunday Manara. Viwaro Viva anasema hivi: mimi hapa bilioni 20 itapendeza. Daudi Yanga anasema hivi: mimi ninatoa 100,000. Anaitwa Hakti Pa 02 anasema hivi rim, anasema kwamba atatoa rim kutoka Dick Sound. Lakini pia anaitwa Zela Babalao anasema hivi: bila kuisema Simba hutoboi. Akili F5 anasema hivi, tutakapoishia kama kutakuwa hatujakamilisha auze suti zake hela itimie, kwamba atakapoishia Kama pesa haijatimia basi auze suti zake pesa iweze kutimia. 3 Classic Baby anasema hivi, mimi natoa milioni 1.5. Aisha Wema Sepetu anasema hivi, kwani yeye kasema anatoa bei gani? Hizo ni baadhi ya comment katika posti ya Haji Sunday Manara akimdhihaki afisa habari wa Simba kwamba hana gari. Kilichobaki wadau na mashabiki wa Yanga wamchangie Ahmed Ally naye aweze kumiliki ndinga yake. Hiki kinachoendelea kwenye mitandao na utani huu wa ngumi kati ya Haji Sunday Manara na Ahmed Ally, utakuwa unazungumziaje? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.